Kama mnahitaji wadhamini, mnamwita mdhamini, mzungumze na mdhamini kwamba mdhamini, katiba inaomweka ni hii hapa. Kwa kama kuna mabadiliko yoyote ya katiba, kama kuna lolote lingine linataka kufanyika kikatiba bila kutoka mabadiliko haya kutoka kwenye katiba mama, hilo kitu kinakuwa ni null na void.
Null and void.
Kwa hiyo wanachama tunaelekea kwenye huo mkutano unaotakiwa wao mabwana waliouandaa. Sasa tunazungumza, tunaelekea kwenye huu mkutano. Huu mkutano upoje? Kama viongozi wetu walosimamia tuliowapa dhamana ya kuendesha klabu yetu wamekutwa na hatia. Sasa sheria inasemaje? Utaratibu unasemaje? Taratibu za mkutano mkuu tunajua upo, lakini tofauti na miaka mingine, viongozi wetu wa ngazi ya juu wawili, president na vice president, wapo ndani, wana hatia, ni watuhumiwa.
Wako ndani.
Sasa je, tuna haja ya kuendelea na huu mkutano mkuu au tujue majibu ambayo tutapata kwenye serikali kuhusu viongozi wetu? Kama huo mkutano kwamba kwa sababu sisi tulienda mahakamani kupata kesi namba ya ile faili ya wa viongozi wetu. Tulipoenda tukapewa kesi namba, lakini tukaambiwa hawa ni watuhumiwa, sio washtakiwa, msitoe tamko lolote mpaka hakimu atakapotoa hukumu yao. Sasa tunaelekea kwenye mkutano mkuu na viongozi wetu wapo ndani. Tunahitaji basi hata kama tuandike barua, wamekosa dhamana, basi kwa niaba ya wanachama tuandike barua tuwaombe katika huo mkutano waje ili watueleze, kwa sababu kama tunakuwa na viongozi ambao wamekaimu wanakuja kueleza maendeleo ya Simba, wanataka kuendeleza mabadiliko, huo mchakato ambayo ajenda hiyo haikuwepo katika mkutano mkuu wa mwaka jana. Nafikiri wanachama tulikuwepo mashahidi.
Ndio.
Ile ilikuwa ni taarifa, ajenda ya 9 ni taarifa ya maboresho ya mfumo au uendeshaji. Hakuna katika ajenda iliyozungumza mabadiliko pale.
Mkutano mkuu ni lazima sisi tupate taarifa kwanza kabla ya mtu yoyote mwingine. Kwa hiyo kwa sababu hatuna taarifa sisi na ajenda ziletwe kwetu. Kama hazijafanyika hivyo sisi hatutambui.
Naitwa Saidi Bedui, kadi namba 547, mwanachama wa Simba Sports Club. Sisi wanachama wa Simba wenye akili timamu tunazungumza mkutano wa tarehe 13 na mkutano wa tarehe 20 hatuutambui na hatuuhitaji. Na hatuuhitaji kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, viongozi ambao walichaguliwa na wanachama kwa kura nyingi, rais wa Simba pamoja na makamu wake wako gerezani na wote ni watuhumiwa. Haiwezekani viongozi wakuu wakiwa watuhumiwa, wamekuja viongozi wengine kukaimu, wanakuja kutaka kuleta mabadiliko ya katiba ya Simba, kitu hicho ambacho kwa mujibu wa sheria ya Simba kitu hicho hakiwezekani. Kwa hiyo sisi tunapinga hayo mambo ya katiba. Kwa mujibu wa katiba, mtu anataka kukaimu kama rais hayupo au makamu hayupo, anatakiwa mjumbe wa muda mrefu alioongoza kwa waliokuwepo kwenye madaraka ya Simba kwa muda mrefu ndo akamate uongozi huo. Lakini hao wote kina Toi Ageni amechaguliwa mwaka jana, ana sifa ya kuwa kiongozi wa kukaimu nafasi ya urais. Kadhalika na mjumbe ambaye ni makamu Kajuna, umeshafahamu, hawana sifa ya kufanyaje ya kukaimu vile vile uongozi. Sasa leo haya wamekosea, wanakuja tena kuyatumbukiza masuala mengine, wanakuja kuitisha mkutano wa kubadilisha katiba. Sisi kwanza hayo makatiba, hayo mabadiliko sisi hatuyataki. Mshafahamu? Kama mabadiliko wangetuletea aina mabadiliko zaidi ya manne, sio mabadiliko ya kubadilisha timu ya kumpa mtu binafsi.
Naitwa Salmu Kada. Taimu kangu mimi, sisi tulienda kwa Kilomoni kwa kumpeka mashtaka. Mashtaka yetu makubwa yangu mimi Kilomoni kwamba hivi tunataka tuwafungulie mashtaka hao viongozi kwa wanachama wote, kwa sababu viongozi hawa ni wahalifu ndani ya Simba. Sawa, wao wamepoteza hela yao huku, wamekula wao, hela matumizi yote wamekula wao.
Sasa tukaambia tunakufungulia ni mashtaka. Kwa nini hao viongozi hawa sasa hivi wamebadilisha katiba kinyuma nyuma na wamechukua nasikia wameweka kamati Magoli sijui nani, wamechaguana kamati ya kuendesha Simba. Sasa hivi Simba inataka kuendeshwa kisasa na katiba ishabadilishwa. Ndio maana tukataka yule mwenyekiti wetu tumpeleke mahakamani. Sasa tunaomba wanachama wa Simba, mkutano unaokuja hatuutambui kwa sababu viongozi waliokuwepo madarakani na wao washtakiwa. Tunataka uongozi mwingine uingie madarakani, tuwachunguze matumizi mabaya ya hela ya Simba. Sababu wametumia hela za Simba vibaya, wametusajilia simu mara mbili mbili tena. Na sasa hivi wametuchukulia wachezaji sio wazuri. Kwa sababu Simba tunataka wachezaji wazuri, wameua timu ya watoto. Wamekula hela carpet, wametudanganya, wamekata rufaa. Sawa, FIFA waongo, tuna pointi 3 hatujazio. Sasa tunasema hawa viongozi ni wahalifu walioko madarakani, tunaomba tuwashtaki. Sasa hivi tunaomba wanachama wa Simba wote tumeungana, na sasa hivi tunataka tupeleke mashtaka.
Hawatuweki kufafanulia hii Simba unataka kuipeleka vipi, na sisi tuliokuwa ambao hatuna usomi tukapata kujua kwamba tunataka kupelekwa kwa mfumo huu au mfumo huu au mfumo huu. Hatuitwi, hatuelezwi, tunaona tu tunahangaishwa hangaishwa, mara tusikia katika vyombo vya habari Simba imekuwa hivi, Simba imekuwa hivi. Sasa uamuzi wa wazee ndio uamuzi wa kweli, kwa sababu wao ndio wenye Simba yao. Unaona? Kwa hiyo tukae, tusifarakane wanachama, tuwe na tabia njema na nini, tujue tunaelekea wapi, kwamba huu mfumo tunaotaka kuupelekewa kweli una haki na utatufaa au hautufai. Basi tukae vikundi vikundi, tujadili, tupate muafaka.
Wazee wanakataa mabadiliko, wazee wanakataa mabadiliko. Si kweli kwamba wanakataa mabadiliko, lakini wanaokataa mabadiliko ni huo huo upande wa pili, kwa sababu hao ndugu zetu wanakwenda kinyemela. Wazee walichosema ni kwamba wao wanamtaka huyo mmiliki ambaye anaitaka hii Simba aweze kuleta proposal zake, na mpaka leo hajaleta, anataka ya kwake tu ndio yaweze kuzungumzwa. Kwa hiyo naomba wanachama wa Simba msije mkadanganyika kwamba wazee wanakataa mabadiliko, isipokuwa ndio huyo huyo ambaye anataka hii klabu, lakini anataka aende kinyemela, alete proposal zake, sisi tuko tayari kuyapokea, tukae wote upande.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.